Nikafika katika maeneo kadha wa kadha katika pitapita za kwangu, na niruhusu nianzie katika eneo la Karatina kule Nyeri, ambapo basi kulishuhudiwa kioja mtaani hapa, jamaa mmoja aliponyimwa nafasi ya kuingia kwenye mkahawa kwa kuwa mchafu. Yaani wewe hupendi kuoga, tafadhali tupende maji. Corona, haijasemekana kwamba corona ipo tukose kuoga, tuoge bana. Kwa hivyo tupende maji. Kwa hivyo jamani, kaziwa kuingia kwa hoteli kule Nyeri, kisa na maana kule Karatina, kisa na maana ni mchafu. Haya, sijui kama walifanya poa ama walifanya mbaya. Haya, kando na hayo basi nikafika eneo la Tharaka Nithi, leo nilikuwa Central, ambapo basi wakazi wa eneo hili walipigwa na butwa kumuona jamaa mmoja wa hapa akishangilia baada ya mke wake kutiwa mbaroni. Yaani mke wako anashikwa na wewe unasherekea. Hey, kumaanisha jamaa yale ambayo alikuwa anapitia ni kizungumkuti. Kwa hivyo akasema, acha kaka kae ndani kamenisumbua sana. Polisi walimshika. Kisa na maana. Haya, wacha niachie hapo. Nikafika eneo la kule Bomet, ambapo basi yasemekana eneo linajulikana kama Longisa. Ilimbidi jamaa mmoja wa hapa kujificha chooni kumhepa pasta wake asimuone akitwanga kazi siku ya Jumapili. Jamaa alikuwa yani ni Sunday lakini ameamua kuchapa kazi. Kwa hivyo akaamua kujificha ili pasta wake asimuone. Sasa hey. Haya, nimalizie eneo la Voi, Taita Taveta, ambapo basi jamaa mmoja hapa na demu wake walikuwa walevi, walicharazwa viboko kwa kubadilisha shamba la mwenyewe kuwa lodging. Yaani wamelewa alafu wanaamua kutenda vitendo vyao vya usherati kwa shamba la mtu. Taita Taveta. Wana akili zao tu, watu wazima tu, si watoto. Haya, Mungu atusaidie. Ndio pita pita za kwangu, upendo msikilizaji, maajabu ya kosi. Mungu atusaidie tu. Saa 3 kamili shajara, lakini katika yote make sure kwa wale ambao wanatizama pale umesubscribe kwenye channel hii. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nawapenda nyote. Make sure umesubscribe bana hii.